Katika orodha ya wasanii wa Bongo ambao tunasubiria album zao, Young Lunya yumo vile vile. Naye pia yupo Afrika Kusini ambako hivi karibuni ni kama industry ya muziki hapa Tanzania imehamia huko. Diamond Platnumz, Nandy, Marioo, Darassa na wengine wako huko, lakini pia Young Lunya naye pia yuko South Africa ambako amekwenda pia kukamilisha album yake. Sasa miongoni mwa watu ambao tayari amethibitisha kwamba watakuwepo katika album hii ni pamoja na rapper Emtee ambaye kikweli alifanya vizuri sana miaka kama mitatu iliyopita na akaja kupotea potea hivi. Nadhani ujio wa Nasty C ni kama vile ulimpoteza, lakini Emtee alitengeneza hits nyingi sana na miongoni mwa wasanii wa Tanzania ambao amewahi kufanya naye kazi ni pamoja na Rosa Ree. Sasa Young Lunya anamweka katika album hii, ameshare picha katika Instagram hivi karibuni akiwa studio na Emtee na kuandika, "We got Emtee in the album, ladies and gentlemen. Told you my album is dope." Safi sana, watu wamempongeza wengi sana hapa, kina Professor J, Nedy Music, Whozu, Country Wizzy na wengine. Sasa habari kubwa zaidi ya hiyo ni kwamba Diamond Platnumz naye atakuwepo katika album ya Lunya. Ameshare picha hiyo kupitia Instagram akiwa pamoja na Diamond Platnumz na producer ST Kizi, na akawa ameandika, "Bet your one diamond in my album, nipo naye hapa, anything can happen." Na kweli sidhani kama kuna jambo lolote la kushindikana Diamond Platnumz kuingia ndani ya album ya Young Lunya, na pengine pia Young Lunya akatupia verse kwenye moja kati ya ngoma za Diamond Platnumz, hilo linawezekana pia. Kwa hiyo na hisi kabisa kwamba jinsi ambavyo Young Lunya anavyo brand kazi zake inamfanya anaendelea kuwa msanii mkubwa sana, na unaona jinsi ambavyo anaisuka album yake, na ndio maana pia maisha yake yamebadilika, kama katika hii picha ambayo inamuonesha akiwa anapiga simu kwa pesa, afu kwenye meza hapo kuna dola kama za kutosha. Unaona, na katika comments hapa wasanii kama Country Wizzy amecomment akisema, "Kwani si ndio maisha yetu haya, tulikuwa tunapanga kwenye ghetto moja mtu nane." He's living large, na nafurahi kwamba album yake anaisuka vizuri kabisa. Can't wait kusikia album ya bwana mdogo huyu ambaye ametokea kupendwa sana katika game ya hip hop.